Wenye akili, ongeaga maneno wakati mwingine mbele ya mke wako yanayoonyesha mbele una mambo. Mwambie mke wangu kuna michongo naisubiria hapa, ikitiki nataka nikuchukulie gari nyingine. Unaiona hiyo gari nzuri hiyo? Nawaza siku moja uendeshe mke wangu. Ndio unashangaa mama ni mtu wa tabasamu wakati wote. Mnajiuliza huyu kwa nini ana furaha? Amehakikishiwa future. Kuna gari la maana ataendesha. Kuna mambo hivi. Lakini mwanamke anakusoma naona huna future. Angalia wamama wote waliotoka kwa waume zao. Ukimuuliza kwani, anasema alikuwa asomeki, niliona kama future huko mbele hakuna kinachoendelea. Wamama wanataka ahakikishiwe. Haleluya. Ahakikishiwe kwamba maisha yake yako safe huko mbele. Kwa hiyo hizi divorce hizi tatu, ya kwanza hiyo ya mahakamani ambazo tumesema zimepungua. Ya pili wanakubaliana kimya kimya, wana divorce. Alafu watu hawajui, kanisa halijui, ukoo hawajui, mpaka watoto wao hawajui, wanafikiri baba na mama wako sawa. Lakini divorce ya tatu ndio ile tumesema anamdelete mwenzake wapi? Moyoni. Hakwambii, ila unaziona dalili kwamba nimedeletiwa. Amen. Hii sasa wewe una mume mwaka unaisha, hajawahi kuletea gauni wala viatu wala kazawadi wala. Unajua hata kama mke wako ni mfanya kazi, pesa ya mwanaume lazima ionekane pia inatunza mke. Ndio ukweli wenyewe. Hata kama nalipa mshahara kukuzidi, ako kamshahara kako kadogo, jikakamue nako, mpeleke kwenye hayo manani ya nguo, mwambie chagua. Moyoni tu unamuombea asichague vya gharama maana nini nani. Unamwambia chagua, usijali, usijali. Moyoni unasema uwage na busara. Unafahamu mshahara wangu sio mkubwa sana. Kwa hiyo chagua viatu vya nani. Ndio maana wakati mwingine unaposema hiki anaangalia tu karatasi, anaona anasema hivi, ai, havi nani sana. Kumbe ndo anakupa arati kwamba chaguaga kile ambacho nakiweza. Lakini angalau mtoe siku moja moja, unachagua viatu, anachagua nini, anafurahi kwamba mume wangu ananijali. Sasa wewe unaishi na mke miaka, hujawahi kumpeleka anunue chochote, unasema mchungaji yeye mwenyewe ana hela kunizidi, yeye ndo anatakiwa nipeleke yeye. No, mwanaume ni mwanaume tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hawa wenzetu Mungu aliwaleta, aliwaseti tu watunze. Ndio ukweli. Ndio maana nawaambiaga siku zote, hata kama mwanamke analipwa kwa wiki dola 400, alafu mwanaume unalipwa dola 300, familia ina dola 300, sio 700, ni 300. Hawa viumbe zao zao, zetu zetu wote. Ndio maana ukiona mwanamke anafika mahali anatumia pesa yake kutunza familia, yani ameshafika mahali kwamba Mungu, huu msalaba ulishanipa, nitaubeba mpaka Golgotha. Maana kuna wanaume misalaba. Kuna wanaume misalaba, yani akumbuki kuna hiki, akumbuki kuna hiki, yuko tu nyumbani anakutana na surprise kwenye hot pot. Leo tunakula nini? Wali nyama. Wali nyama. Hajui hata gharama zimetoka wapi. Anafugwa hapo mwanaume mzima. Hajui kinachoendelea. Yeye pesa zake zikifika anatuma nyumbani, wajenge kule, wafanye nini? Mama ndo anafanya hapo. Kwa hiyo mwanaume jikakamue. Jikakamue hata kama kamshahara kako nani, jikakamue kwa sababu viumbe hawa akianza kutoa pesa yake lazima kuanike. Hawa wenzetu hawajuagi kutunza siri. Akilipa ada ya watoto dunia yote itajua. Atawapigia mpaka memba nao sali nao. Bwana sifiwe. Ame, unaendeleaje? Salama. Mimi ndo nimetoka kulipa ada hapa, si unajua tena wanaume wetu hawa. Anawapigia mpaka nyumbani, mkiona siwatumii hela sio kwamba nimewasahau, hapana. Siku hizi nalipa ada ya watoto, maana huyu mwanaume hata wataarifu Atawataarifu na nini, atamwambia mpaka mchungaji wake, pastor, niombee, mume wangu ni majanga, yaani nimelipa renti ya nyumba. Sasa ukilipa nyumba yako kuna shida gani? Ukilipia mtoto wako ada, si wa kwako, alikaa miezi 9 tumboni. Mimi kwamba ni mtoto wangu, ni wewe unaniambia. Lakini wewe hatukuambii kwamba huyu ni mtoto wako. Kwani si alikaa tumboni mwako akatoka? Sisi wanaume mnatuambia tu. Sisi mnatuambia tu huyu wako. Wangu. Haya. Naanza kutafuta niliporandisha nakuta. Nasema elewe uumbaji wa Mungu hauna makosa. Lakini wewe una uhakika ni mtoto wako. Sasa ukimlipia ada kuna shida gani? Mpaka ndo utangaze kanisa zima wajue, nyumbani wajue, majirani wajue. Wenzetu hawa hawana uwezo wa kutunza siri. Sasa ili mwanaume wakati mwingine ujilindie heshima, vitu vingine fanya, usimruhusu akutangaze. Ndio. Na uzuri wake ukifanya vizuri pia watakutangaza. Hawa hawanaga siri, yaani mfuniko ulipotea. Ndio maana hata kipiga simu kwa kukosea atakwambia pia shida zake. Kuna mmoja alipiga simu akaniambia, hello, hello, wewe ni Freddy? Nikamwambia hapana. Wewe nani? Nikasema mimi Daniel Mgogo. Oh, nilifikiri Freddy. Nikamwambia hapana. Sasa maana nilikuwa namtafuta Freddy, nilizaa naye nani mtoto na hata mimba yenyewe ilikuwa sio ya kutarajiwa tu, na akaanza kunisimulia. Tulikuwa safarini ndio gari likaharibika, ndio akanishawishi tulale mahali, ndio tukalala hapo wakati wanatengeneza gari, ndio mimba ikanani hapo. Sasa niko na mtoto, kila nikimpigia simu hapokei, eti nyie wanaume sijui mkoje. Yaani namtafuta hapokei simu, mtoto anaumwa, natakiwa kwenda hospitali, sijui na nini, Fred hapatikani. Akanieleza shida zake. Fred haonekani. Unafanyaje sasa kama huchukui nafasi ya Fred? Maana mwanaume mwenzako kakimbia majukumu, unafanyaje? Na mama kafunguka. Ili tu nimuulize, hii simu yako ina M-Pesa umesajili? Akasema, nimesajili. Nikasema haya, umesema shilingi ngapi zinatakiwa? 150,000. Akasema haya, nikamtumia. Hey, asante. Asante. Alikosea namba lakini akafunguka. Sasa ndio ikawa ikipita miezi mingapi? Baba mnaendeleaje? Salama. Na nyie mnaendeleaje? Ah, huku tuko salama ila sukari tu ndio imeisha ya uji wa mtoto. Na yule rafiki yako Fred, tangu amekuwa rafiki yangu tangu lini? Hawa ndio walivyo wamama. Ndio maana wakati mwingine tuko nao hapa, lakini wametutangaza madhaifu yetu. Unapita barabarani watu wanakunyoshea kidole, unajiuliza nini? Kumbe mama ameshawaambia wamama wenzake. Anasema huyu mume wangu, goli moja chali huyu. Kwa kile unapita watu wote wanasema wa goli moja ndio huyu hapo. Ashawasimulia. Kama ndio huwezi kazi, amewaambia wenzao mniombee, mniombee kwa kweli. Mimi mwili wangu ni wa moto, lakini mume wangu analala kama gogo. Wamama wenzake wote wanajua mwanaume hushughuliki. Hawa ukiwaona walivyo smart. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wangapi mnajua kutunza siri? Mnajua kutunza siri kweli? Hata moyo wako tu nakwambia, jana tu nimesimulia habari za mume wangu, siwezi kabisa mimi kutunza siri. Yaani na nyie ndivyo mlivyo, ndivyo Mungu alivyo. Ndio maana hata nyoka aliona nikipita kwa Adamu maswali yatakuwa mengi. Ngoja niende kwa huyu ambaye anafunguka. Akasema eti nyie mmeambiwa msile. Eva akaanza kufunguka. Akasema miti yote tumeambiwa tule, kasoro huu mmoja tu. Akasema oh, Mungu mjanja. Alijua mkila mtafanana naye. Eti shughuli kaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.